Naitwa Yoram Seti Mbiela, ni kamanda kutoka makao makuu Dar es Salaam, pia ni muuzaji wa vifaa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama kijana nimeuiwa kwa mara ya kwanza kufika kwenye kiwanja ambacho mwenyekiti wa kanda hii Mheshimiwa Sugu ambacho amekitoa kwa ajili ya chama kwa ajili ya kujenga ofisi kanda, mkoa, wilaya. Kwa hiyo na mimi kama kijana nimeuiwa na nimebarikiwa kuona nami kama kijana niwe sehemu ya kuweza kuweka alama. Nimetoa hizi bendera nne ili kuweka alama kila kona. Nataka hii bendera kila moja ipepee kila kona, kwenye jiwe la kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu na kona nne. Na nimemwomba Kamanda Madenge kwamba ahakikishe anatafuta miti mikubwa kabisa ambayo hii bendera itaendelea kupepea mpaka siku ambapo ofisi hizi zitasimama. Hata hizi zikichakaa mimi nitaleta tena zingine mpaka ambapo tutafika stage tutakuta ofisi imesimama na imejengwa kwa ustadi kama ambavyo inaonyesha kwenye ramani, na pia kutakuwa na mlango ambao vifaa vitakuwa vinapatikana kwenye kanda ya Nyasa. Na niwaombe sana wana kanda ya Nyasa na Watanzania wote kwa ujumla, wale wanaopenda demokrasia, wanaopenda haki, wanaopenda maendeleo ya kweli, waendelee kuiunga mkono Chadema kama ambavyo imefanya kazi kubwa kwenye nchi na inaendelea kufanya kazi kubwa. Na sisi kama vijana tuendelee kupambana na kuipambania nchi yetu kama ambavyo mmeona. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Sugu na viongozi wote wa kanda ya Nyasa ambao wao wameona ni muhimu kwa nyakati hizi kuwa na ofisi ya kanda ambayo itakuwa inabeba matatizo na mjumlisho wa maoni, ushauri na mambo kadha kadha ambayo tunapenda kanda yetu ya Nyasa iwe imeashika. Kwa hiyo mimi kama mdau nimejitolea. Hii bendera moja inauzwa 35,000. Hizi bendera ziko nne, ni 140,000 hapa. Niombe na wadau wengine ambao wanaweza kujitolea kwa ajili ya hii ofisi, iwe tofali, iwe msumari, iwe bati, iwe kitu chochote, hata maji hapa. Nafikiri wapo vijana ambao watapokea hivyo vitu, hata chochote ambacho wewe unaona unaweza ukaisapoti kanda yetu ya Nyasa. Niwaalike Watanzania wote wanaotoka kanda ya Nyasa, hata wanaotoka kanda zingine waweze kuisapoti hii kanda ili tusapotiane. Mabadiliko yanapatikana kwa kidole kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano na cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa na cha 10. Ndiyo maana tunaita nguvu ya umma. Hii ina ishara kwamba tuunganishe nguvu ili tuweze kupambana na haya manyang'au ambayo yenyewe yamefanya nchi kuwa nchi ya watu wasiojiweza, watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri na kupambanua mambo. Kwa hiyo mimi Kamanda Madenge nikushukuru kwa kuungana na mimi kufika hapa. Nimetoka safari ya mbali, nimetoka Njombe, nikaona nina umuhimu na ninawiwa kuja kufika kwenye kiwanja hichi cha kanda ili niweze kuwakilisha huu ujumbe wangu, na naomba huu ujumbe ufike kwa mwenyekiti wa kanda na viongozi wake wengine. Kwa hiyo ninaomba niwaalike vijana wa kanda ya Nyasa, shilingi 10 yetu, shilingi 1 yetu inaweza kasimamisha kanda hii, ofisi hii ndani ya mwaka mmoja kama imesimama. Nina imani kanda ya Nyasa ina majimbo 31 na ina kata nyingi, sawa, na ina mitaa. Kwa hiyo wote tukiungana kwa ajili ya kusimamisha hii kanda, tutakuwa tumeheshimisha kanda yetu na tutakuwa tumefanya jambo la msingi na la busara, na kuungana na viongozi wetu ambao wameonyesha dira kwamba kiongozi siku zote tunahitaji kiongozi anayeonyesha dira. Mimi nimshukuru Mheshimiwa Sugu kwa kuonyesha. Tulikuwa na mwenyekiti aliyetangulia miaka 10 hakuwa na vipaumbele kama hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kubeza kazi aliyofanya mwenyekiti aliyetangulia, lakini nataka niwasihi wanachama na viongozi kwamba kiongozi unatakiwa uwe mfano katika mambo ya msingi na mambo mema, kuwahimiza viongozi wenzako na vijana waweze kuona nini kinaendelea kwenye kanda yako. Kwa hiyo kwenye hili mimi niwashukuru wote na ninawaalika vijana wote tuungane kwa ajili ya kuijenga kanda hii ili iwe kanda ya tofauti na kanda zingine.
Naitwa Madenge Mswaga Simba, mlokole mstaafu. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumsafirisha ndugu yetu kutoka alikotoka umbali mrefu kuja kugusa ardhi ya Nyasa ya matajiri. Karibu sana ndugu yangu, na tukushukuru sana.
Asante sana kamanda. Asante, mimi ni mwananyasa, kwa hiyo tuko pamoja na wewe.
Tunakushukuru sana ndugu yetu, umetuletea msaada wa bendera nne kubwa kama kanda yetu ilivyo kubwa. Mungu akubariki sana, tunakushukuru sana.
Yes, amen. Asante sana. Mbarikiwe na nini. Asante sana.
Bendera hizi tumepokea kwa niaba ya Nyasa ya matajiri.
Yes.
Kwa hiyo wana Nyasa ya matajiri wote, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais wa Mbeya, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, nimepokea bendera nne. Na hili zoezi tutalifanya kwa uadilifu mkubwa sana kama ndugu yetu alivyopendekeza. Anataka hili zoezi tupige kona zote nne, ndio maana ameleta bendera nne. Tukuhakikishie ndugu yangu, Mzigo umefika, yani kazi imekuta kwa wenye kazi.
Asante sana. Yes.
Kwa hiyo hili zoezi tutalifanya vijana.
Asante sana.
Tutalifanya vijana. Ndawasiliana na viongozi wangu wa Bavicha jimbo la Mbeya mjini.
Yes.
Tutafanya kazi yetu kama Bavicha, ili Bavicha chama, upande wa chama nadhani wataendelea na majukumu yao. Majukumu ya bendera nadhani Bavicha wataiclear kabisa.
Yes.
Ndaongoza msafara wa kuhakikisha hizi bendera zinapeperuka. Nisiongee mengi sana, niseme nikushukuru sana ndugu yangu. Ratiba utaiona kwenye grupu ni lini tutakuja kufanya.
Asante.
Hatua ya kwanza tumepokea na tumeshukuru sana.
Asante.
Hii ndio Nyasa ya matajiri blaza.
Naikubali.
Tunainua chuma hapa.
Naikubali, naikubali. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo, na mimi sio hapo, siishii hapa tu.
Karibu sana blaza.
Nitaendelea na nitaendelea. Lazima tuwe pamoja.
Karibu sana. Lakini pia nitoe rai yangu kwa vijana wa kanda ya Nyasa na wapenda haki na mabadiliko nchi nzima. Tusiache kusapoti mabadiliko yetu haya. Tumsapoti kwa karibu sana mwenyekiti wa Nyasa mpya, Nyasa ya matajiri, na lazima tuonyeshe sisi ni matajiri kwa kuguswa mifukoni mwetu kama alivyofanya ndugu yetu kwa kusafiri kutuletea vifaa vya chama.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaomba wadau na wanachama wote na wapenda haki kuja kusapoti ujenzi wa ofisi yetu hii ya chama kanda ya Nyasa. Mungu awabariki sana sana sana.